Wasallam, inna min afdali ayyamikum yawmul jum'a, hakika katika siku iliyokuwa bora kwa upande wenu nyinyi ni siku ya Ijumaa. Kwa sababu siku hiyo ni bora kwa upande wenu, akasema Mtume kulazimisha umma wake, faakthiru alayya min as-salah, kithirisheni sana kuniswalia mimi mtume wenu. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, hakika hizo sala ambazo nyinyi mnaniswalia mimi zitakuwa ni zenye kuletwa kwangu mimi, kuonyeshwa kwangu mimi na Allah tabaraka wa taala. Ayuha almuslimun, ndugu katika imani, amma khutbatuna alyawm, ama hutuba yetu ya leo kwa muda huu ambao ni mchache mno, saufa natakallam an iqtidai bisalihin, tutaongea japo kwa ufupi sana kuhusiana na kuwaiga watu wema. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Allah tabaraka wa taala anasema hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiigizo chema. Ndipo tukaambiwa na moja katika washairi, tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahun. Tukaambiwa maneno haya ya msingi mno ambayo yamefanyiwa istimbat min alquran, istimbat min alahadith na kauli za wanawazoni wakiwemo masahaba. Anasema mshairi huyu, jifananisheni na watu wema hata kama hamkuwa nyinyi ni kama wao, lakini jifananisheni. Kwa nini? Fa inna tashabbuha bilkirami falahun, hakika kitendo cha kujifananisha nyinyi na watu wema tayari ufaulu unakuwa ni wenye kupatikana. Ni muhimu kwa upande wetu sisi Waislamu tuangalie watu wema ambao wamepita tuwaige, lakini pia na watu wema ambao bado wako hai tuwaige. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahabiyun jalilun. Ibn Mas'ud anatuambia, man kana mutaassiyan falyataassa bi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa innahum kanu abarra hadhihi al-ummati quluba wa a'maquha ilman wa aqalluha takaffufan wa aqwamuha hadiyan wa ahsanuha halan ikhtarahum Allah subhanahu wa ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wasallam liiqamati dini fa'arifu lahum fadlahum wattabi'u atharahum fa innahum 'ala alhadi almustaqim. Huyu ni Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema yoyote yule ambaye anataka kuwaiga kupata muanasa katika nafsi yake, falyataassa bi ashabi rasulillah, basi mtu huyu ni awaige wale masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini awaige? Fa innahum kanu abarra hadhihi al-ummati quluba, hakika hawa masahaba walikuwa katika umma huu ni watu ambao waliokuwa na nyoyo nzuri mno, ni watu ambao walikuwa na mioyo iliyonyooka. Wa aqwamuha ilman, lakini pia ni watu ambao walikuwa na elimu iliyokuwa ya juu sana. Hivyo kwa Waislamu wa hivi leo, kama unataka upatie katika ibada zako, unataka upatie katika miamala yako na katika mambo mengine yote ya kidunia na ya kiakhera, lazima tuwaige masahaba. Wa aqalluha takaffufan, walikuwa hawana utaratibu wa kujilazimisha sana katika mambo ambayo wao hawayaelewi. Lakini pia ni watu ambao walikuwa na nguvu ya kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wa ahsanuha halan, lakini pia ni watu ambao walikuwa na hali nzuri sana, hali nzuri ya kiimani. Ni watu ambao yatakiwa sisi tuwaige watu hao. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema ikhtarahumullahu subhanahu wa ta'ala lisuhbati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala amewachagua watu hawa kwa ajili ya kuwa na urafiki pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini urafiki huu si urafiki wa kibiashara, si urafiki wa kimiamala ya kawaida kawaida, si urafiki wa kidunia. Allah tabaraka wa taala amewachagua watu hawa liiqamati dinihi azza wa jalla, kwa ajili tu ya kuisimamisha dini ya Allah tabaraka wa taala, ambayo dini hiyo ndio hii ambayo hivi leo imetufikia. Yaati rajulun wa yashtum Aba Bakar wa Umar wa ghayruhuma min as-sahaba ma'a al-asafi shadid. Anakuja mmoja katika watu tu wa kawaida, anakuwa ni mwenye kumtukana Abu Bakar na kumhesabu yeye minal kuffar, ni miongoni mwa makafiri, minal murtaddin, miongoni mwa watu ambao walisharitadi. Na akina Umar, Hafsa na Aisha, watu hawa wana itikadi kwamba wao sanamai Quraish, ni masanamu wawili wa Quraish. Liiqamati dinihi, kwa ajili ya kusimamisha dini yake Allah tabaraka wa taala. Walidhalika Ibn Mas'ud anasema kutokana na hilo, fa'arifu lahum fadlahum, tambueni ubora wa masahaba, tambueni fadhila za masahaba radiyallahu ta'ala anhum. Kisha akasema wattabi'u fi atharihim, lakini pia fuateni nyenendo zao, fuateni hizo nyenendo zao ambazo wao waliupokea wahai. Katika Kiswahili cha kawaida tunasema wahai bado ulikuwa wa moto, wakawa ni wenye kumsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya wahai kushuka kwake. Lakini pia Ibn Mas'ud akawa ni mwenye kutuambia Waislamu wa hivi leo, hawa watu fa innahum ala alhadi almustaqim, tambueni hawa masahaba na hawa watu wema wengine wako katika njia iliyonyooka. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Lakini ukiachana na hili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezaje kuhusiana na sisi kuwaiga masahaba, sisi kuwaiga watu wema waliopita? Anasema iqtadu billadhina min ba'di min ashabi Abi Bakarin wa Umara wahtadu bihadi Ammar bin Yasir watamassaku biahdi ibn Mas'ud radiyallahu anhum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kama nyinyi mnataka kuiga, basi waigeni wale ambao walikuwa kabla yangu mimi, miongoni mwa maswahaba wangu mimi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawataja kwa majina kabisa wale ambao yatakiwa kuigwa. Akasema Abi Bakar, mmoja katika hao ni Abu Bakar, mfuateni huyu. Lakini pia na Umar, mfuateni mtu huyo. Katika kipengele hiki cha hadithi ambayo hadithi hii ameisahihisha Sheikh Al-Albani fi sahihi Tirmidhi, hajataja khulafa'ur rashidina wote, bali ametaja khulafa'ur rashidina wawili tu peke yake. Lakini si kwamba Uthman na Ali hawa si watu wa kuiga. Tayari tulishaambiwa kule nyuma, tukaambiwa kwamba alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin almahdiyin min ba'di, jilazimisheni kufuata suna zangu mimi na suna za hao maswahaba ambao ni katika khulafa'ur rashidin. Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha akasema wahtadu bihadi Ammar, na mfuateni pia huyu Ammar ibn Yasir. Hebu angalia ni mazingira gani ambayo Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumaliza kuwataja Abu Bakar na Umar, kisha akamtaja Ammar. Wama adraka ma Ammar, ni kitu gani ambacho kitakujulisha wewe kwa nini Ammar ametajwa katika mazingira kama haya? Ammar ibn Yasir min almuslimin alawail, ni moja katika Waislamu wa mwanzo kabisa. Aslama qadiman, amesilimu siku za mwanzo kabisa. Fi dari al-Arqam, katika nyumba ya Arqam alladhi nusamihi al'an Darul Islam, nyumba ambayo tunaiita hivi leo ni nyumba ya Kiislamu, ni nyumba ambayo imefanya mambo mengi mno mpaka Uislamu huu ukatufikia hivi leo. Dhakara almuarrikhun, wanataja watu wa historia ya kwamba huyo Ammar laqad balagha bihi min al'adhab hatta kana la yadri ma yatakallam wala ya'i ma yaqul. Wa qala li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ya rasul Allah, laqad balagha minna al'adhab kulla mablaghin. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Allahumma la tu'adhib ahadan min ali Ammar bin nar. Huyo Ammar tunaambiwa mpaka kutajwa katika kisa hicho ni kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao wamepata adhabu kubwa sana za washirikina na makufara waliopita. Watu wa historia wanatueleza kwamba huyo Ammar ilifika mahala katika kuadhibiwa, ameadhibiwa mpaka akawa hajui ni kitu gani anakisema, mpaka akawa hajui hata kuhifadhi kile ambacho amekisema anifan, alikuwa haelewi. Sekunde hiyo hiyo anasema kitu kisha anakuwa ni mwenye kusahau muda ule ule, min aladhab, kutokana na adhabu. Lakini kauli yake muda mwingi sana wakati anapewa hiyo adhabu alikuwa akisema Allah ahadun ahadun ahadun, pamoja na adhabu zote ambazo zimempata. Fikiria na tasawwar, mtu anaadhibiwa mpaka anakosa akili. Watu hawa lazima tuwaige, iktidau bisalihin. Lakini alimweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akamwambia, laqad balagha min aladhabi kulla mablaghin, hakika sisi tumepata adhabu kila aina ya adhabu. Unatueleza nini ya Rasulullah? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kulingana na hili namuomba Allah tabaraka wa taala kwa kusema Allahumma la tu'adhib ahadan min ali Ammar bin nar, ewe Allah, ninakuomba mimi wala usimwadhibu yoyote katika watu wa Ammar ibn Yasir kwa moto. Mara bihim an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita kwa familia ya Ammar ibn Yasir, hali ya kuwa wameadhibiwa vya kutosha mno. Akasema, sabran sabran ya ala Yasir mau'idukumul janna, fanyeni subira tu, fanyeni subira, fanyeni subira enyi watu wa Yasir, enyi watu wa Ammar, enyi ukoo wa Ammar, inna mau'idakumul janna, hakika si vinginevyo sehemu yenu ni peponi. Inna mau'idakumul janna, hakika sehemu yenu haitakuwa ni motoni tena, ni peponi tu, kulingana na hivi ambavyo mmeadhibiwa na hawa wasiokuwa Waislamu. Iqtidau bisalihin, kuwaiga watu wema ni jambo la msingi mno, na tunalazimika sisi tuwaige hawa. Wahtadu, Mtume anasema wahtadu bihadi Ammar, muigeni huyu, chukueni mwongozo wa huyu Ammar ibn Yasir. Lakini pia akasema watamassaku biahdi ibn Mas'ud, na shikamaneni sawasawa na muongozo wa Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud yawma min al-ayyam habbat ar-rih, siku moja Ibn Mas'ud akiwa na jamaa zake masahaba, upepo ukawa unavuma. Baada ya kuvuma upepo ule ukawa Unapandisha zile nguo zake. Fadhahika alqaum, watu wakawa wamecheka kulingana na ile miundi yake ilivyokuwa imeonekana. Ni mtu ambaye alikuwa na miundi midogo mno, miembamba miundi yake. Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, mimma tadhakun, Mtume akasimama na kuwaeleza wale ambao walikuwa mbele yake, nini mnacheka nyie? Kwa nini mnacheka? Wale masahaba walicheka katika hali tu ya kawaida, kwa sababu wameona maumbile ambayo hawakuwahi kuyaona, na hawakucheka katika hali ya kudharau maumbile ya Allah tabaraka wa taala. Alivyowauliza akasema, tumeona min adaqi saqain, sisi tumecheka kwa sababu ya miundi yake kuwa ni membamba mno. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, miundi hii ambayo mnaiona hii miwili awthaq au athqal fil mizani min jabal Uhud, hii miundi ambayo mnaiona nyinyi katika mizani ina uzito mno kuliko huo mlima ambao mnauona hapo, mlima Uhud. Hebu fikiria miundi ambayo hata kilo 5 haiwezi kufikisha, kisha tukaambiwa miundi hii itakuwa ni mizito mno kule katika mizani yaumul qiyama. Ibn Mas'ud, iqtida'u bis-salihin, watu lazima tuwaige watu wema waliotangulia na hata watu wema ambao wako hivi leo. Dhakara almuarrikhuna fi islami, wamesema watu wa historia kuzungumza Uislamu wa huyu mtu Ibn Mas'ud. Alisilimu katika mazingira gani? Alichelewa yeye kusilimu. Ibn Mas'ud mwenyewe anasema, kuntu ghulaman yafi'an, hakika mimi nilikuwa ni kijana tu, ar'a ghanaman, nilikuwa mimi nachunga tu mbuzi, li Abi Mu'ayt, Uqba ibn Abi Mu'ayt, nilikuwa tu nachunga mbuzi za huyu bwana, lakini wakati nachunga napewa chochote kile ili niweze kuishi maisha yangu. Fajaahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr wa huma qad farra min al-mushrikin, akawa ameijiliwa na Abu Bakar na Umar, hali ya kuwa Abu Bakar na Umar wamekimbia huko kwa ajili ya kupigana na wale washirikina. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya ibn Mas'ud, hal indaka min labanin tasqiyana? Akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi wewe una maziwa hapa nyumbani kwako? Una maziwa yoyote tu? Kwa sababu tuna hali ngumu sana, kiu, njaa, joto kali, una maziwa uweze kutunywesha? Ibn Mas'ud akasema, ana mu'tamanun walastu bisaqiyakuma, mimi nimeaminiwa tu katika familia hii, siwezi kuchukua hayo maziwa mimi niwalishe, kwa sababu hii ni amana. Mtume alivyomwangalia vile akaona kweli huyu kijana pamoja na kwamba si Muislamu ni mtu ambaye ni mkweli sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam, qad ataahu Allahu mu'jiza, hakika Allah tabaraka wa taala amempa miujiza mbalimbali. Akamwambia, hal indaka jaz'a, hal indaka jaz'a lam yanzil alaiha alfahal. Wewe Ibn Mas'ud umetuambia maziwa huna, lakini je, una ndama ya ngamia? Jaz'a ni ngamia mdogo mdogo, hana Kiswahili kingine zaidi ya kusema ndama. Kama kipo Kiswahili mimi sikijui. Ni ndama mdogo mdogo. Una ndama wa ngamia ambaye bado hajapandwa na dume, ambaye hajapandwa na dume, unaye? Faqala Ibn Mas'ud, na'am. Ibn Mas'ud akasema ndiyo ninaye. Faataituhuma, nikawa nimewapelekea huyo ndama. Famasaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ad-dar'a, Mtume sallallahu alayhi wasallam ilivyokuja ile ndama ya ngamia, Mtume alichokifanya akawa amepangusa pale kwenye yale maziwa yake na zile chuchu zake. Baada ya kupangusa kwenye zile chuchu zake, zile chuchu zikawa zimevimba kana kwamba zina maziwa ndani. Fadaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume baada ya kuomba hiyo dua, maziwa yale yakawa yamevimba, zile chuchu zikawa zimevimba kana kwamba kuna maziwa ndama yule au ngamia yule ananyonyesha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Bakar, nenda. Abu Bakar alipoenda, fahtalaba, akawa ni mwenye kukamua yale maziwa. Abu Bakar radhiallahu anhu baada ya kukamua, Ibn Mas'ud akasema fashariba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakar wa sharibtu ana. Abu Bakar, Umar akawa amekunywa yale maziwa, na Abu Bakar akawa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanywa yale maziwa, na Abu Bakar akanywa yale maziwa, na mimi pia nikawa nimekunywa. Nikamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, allimni min hadha alqawl, nifundishe mimi pia maneno haya. Mtume akawa amemfundisha vile ambavyo amemfundisha, hali ya kuwa Ibn Mas'ud hajasilimu bado. Ibn Mas'ud baada ya kufundishwa yale maneno, Mtume akasema, innaka anta rajulun muallamun, hakika wewe kwa hivi leo sasa umeshakuwa ni mtu ambaye umeshafundishika. Ibn Mas'ud anasema fa akhadhtu fi fi nabii sallallahu alayhi wasallam 70 suratan. Baada ya hapo akawa amesilimu, lakini wakati huo anafanya muamala kati yake yeye na Mtume sallallahu alayhi wasallam na usuhuba, akawa amehifadhi kutoka kwenye kinywa chake Mtume sallallahu alayhi wasallam 70 suratan, sura 70, bila kushikishwa msahafu, bila kushikishwa ile magome. Wakati Mtume tu anakuwa ni mwenye kusisoma zile, ima katika swala na katika minasaba mingine, Ibn Mas'ud akawa amehifadhi. Tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum fa inna at-tashabbuha bilkirami falahun. Tayyiban mubarakan fihi. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad bin Abdullah. Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, katika hotuba hii ya pili tutakuwa ni wenye kuendelea na kuelezea historia fupi ili watu tuweze kufunguka namna gani tunaweza tukawaiga hawa watu waliotangulia. Iqtida'u bisalihin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal mu'mina la yudriku bihusni khulqihi darajata as-saimi al-qa'im. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaweza akapata mtu kulingana na zile tabia zake zilizokuwa nzuri, akapata daraja ya mtu mwenye kufunga na mtu mwenye kusimama usiku pia, kwa vile tu alivyokuwa ameshika zile tabia nzuri za watu wema. Akasema haya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika miamala yetu lazima tuangalie miamala ya maswahaba ilikuwa vipi na watu wema ilikuwa vipi huko mwanzo. Tusiwe sisi ni wenye kushika mahala ambapo hapashikiki, kisha baada ya hapo tukawa tumepotea moja kwa moja. Allah tabaraka wa taala anatahadharisha kwamba sisi tusiwe katika misimamo ambayo haujashika sawasawa. Anasema wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, miongoni mwa watu wako ambao wanamwabudu Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa wako ukingoni, hali ya kuwa wamening'inia, hayuko kwenye shari wala hayuko kwenye kheri. Fa in asabahu khairun itma'anna bih, kama ataguswa na kheri huyo mtu, ataipata kheri huyo mtu, anakuwa na utulivu katika nafsi yake, anakuwa ni mtu ambaye anatulia sana. Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusran al-mubin. Lakini kinyume chake mtu huyu anaweza akaguswa na jambo dogo tu la kifitina, fitina ya kidini, fitina ya muamala, fitina ya usra na fitina zinginezo za kidunia. Mtu huyu anageuka, anakuwa sasa ni mtu ambaye amepata hasara katika dunia na akhera.
Hivyo lazima tushike ile misimamo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza. Iqtadu bisalihin, watu lazima tumuige, tuwaige watu wema waliotangulia. Lakini katika hilo ndipo Allah tabaraka wa taala anatueleza kwamba jama, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Katika waumini wako majemedari wa kike na wa kiume, wako watu ambao wamesimama imara kwa kutekeleza kile ambacho walichomwahidi Allah tabaraka wa taala, na miongoni mwao wako ambao wamemaliza muda wao kwa kufa, na miongoni mwao wako ambao wanasubiri ahadi zao. Mahallu shahid, wama badalu tabdila, wala watu hawa hawajawahi kubadilisha hata kidogo. Watu wasiwe ni wenye kubadilika baada ya kupata neema, akawa ni mwenye kubadilika, ima akawa ni mwovu sana au akawa ni mshari sana. Lakini wengine pia anapopata fitina, anapopata shari, alikuwa ni tajiri, amefilisika, amekosa watoto katika familia yake, mtu huyo anageuka na kuwa khusran almubin. Ayuha almuslimin, ayuha almuslimun, ndugu katika imani, lazima tuwe na iqtida. Tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum fa inna at-tashabbuha bilkirami falahun. Jifananisheni na watu wema. Hakika kujifananisha na watu wema kunasababisha wewe uweze kupata ufaulu. Na katika kujifananisha na watu hao, tujifananishe katika dini, tujifananishe katika miamala, tujifananishe katika maisha yetu yote. Ayuha almuslimun, ndugu katika imani, yako mambo mengi sana ya kuzungumza ili watu tu waweze kufunguka katika maisha yao. Lakini ili uweze kuwaiga watu hawa, lazima uwe na tasalluh bil ilmi, uwe na silaha ya elimu. Na hili pia hivi leo Waislamu wamekuwa kama tunapozungumza kuwa na silaha ya elimu, hatumaanishi ni elimu ya dini peke yake. Lazima tuwe na silaha za elimu, hata hii ya dunia ambayo watu wameipa jina hivyo. Inafika mahala mpaka hivi leo mtu hana elimu ya aina yoyote katika maisha yake, si fundi seremala, si fundi mwashi, si fundi wa simu, si fundi hata wa kupiga ripu, si fundi wa umeme, yeye yupo tu. Atasalluh bil ilm, lazima watu wawe na silaha ya elimu. Angalia Ibrahim alayhi salatu wasalam alivyokuwa na ile silaha ya elimu, alijiamini vipi wakati yeye ameingia katika Al-Kaaba na akavunja yale masanamu yote. Amevunja masanamu yote, kisha akabakisha sanamu moja. Wakati anavunja anatumia shoka, kisha ile shoka akaiweka kwenye lile sanamu kubwa ambalo ameliacha, akatundika shoka kwenye bega lake. Faja'alahum judhadan illa kabiran lahum. Allah tabaraka wa taala anasema katika hikaya hii ya Ibrahim, aliyavunja yale masanamu yote, kisha baada ya kuvunja akabakisha limoja tu. Qalu, wale washirikina wakasema, man faala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin, ni nani ambaye amefanya hivi? Hakika mtu huyu amepotea sana. Wakiwa ni wenye kujibishana wao kwa wao. Qalu, wakasimama na kusema, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, sisi tumesikia kijana mmoja anataja sana ya masanamu, huenda yeye ndo kafanya hivyo. Yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa yeye Ibrahim. Kwa ujasiri wa wale mabwana, qalu faatu bihi ala ayuni nas la'allahum yashhadun, mleteni huyu mtu hapa, huyu Ibrahim mleteni hapa mpaka watu wamshuhudie. Akawa ameletwa. Faqalu, wakasema kumwambia Ibrahim, a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, hivi wewe kijana ndio umefanya mambo kama haya kwa waungu wetu? Ibrahim kwa sababu alishatasallah, alishakuwa na elimu, alishakuwa na ushupavu, alishakuwa ni mtu mwenye imara katika mambo yake, hatikisiki tikisiki ovyo. Akasema bal fa'alahum kabiruhum hadha, amefanya huyo mkubwa wao, huyu ndo akayaponda yote, Kisha kaweka shoka lake hapo. Muulizeni kama watakuwa wanaongea. Lakini hebu fikiria mazingira kama haya. Ibrahimu wakati analetwa hivyo sasa, tayari watu walishashimba shimo kubwa na wakaweka kuni ili wamuunguze. Allah tabaraka wa taala akasema kuambia moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa salama na kuwa na amani kwa huyu Ibrahim. Habari zake ni ndefu, illa min dhiqil waqt, tutaishia hapa kulingana na huo muda. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Qumu ila salah yarhamukumullah.